Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya pili katika hadithi zinazodhaniwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi inayosema nahnu qaum la naakul hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa na tukila hatuli tukashiba. Qala alayhi Sheikh al-Albani rahimahullah la asla lahu. Sheikh al-Albani anasema kwamba hadithi hii haina asli yoyote. Wajaa fi fatawa al-lajnati ad-daima, imekuja katika fatawa za lajna daima lilifta, hadha al-lafdhu al-madhkuru laysa hadithan fima na'lamu. Hii lafdhi iliyotajwa, tamko hili lililotajwa si hadithi kwa mujibu tunavyofahamu sisi, lakini hadithi iliyokuwa sahihi kuhusiana na kushiba na kula iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema hivi: ma malaa adamiyun wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hajapatapo kujaza chombo cha shari kuliko tumbo lake. Yani kama kuna chombo mwanadamu amekijaza kibaya zaidi kujaza kama tumbo lake. Bihasbi ibni adama ukulatun yuqimna sulbahu, inamtosha mwanadamu ale chakula kiasi matonge kadhaa ambayo atasimamisha mgongo wake. Fa in kana la mahalatan, ikiwa kwamba hapana budi ale na kushiba, fa thuluthun li ta'amihi, basi afanye theluthi moja ya tumbo lake kwa ajili ya chakula chake, wa thuluthun li sharabihi, na theluthi nyingine kwa ajili ya kinywaji chake, wa thuluthun li nafasihi, na theluthi nyingine ni kwa ajili ya pumzi yake. Usile mpaka ukajaza ukashindwa kupumua. Hadithi imekuja katika Sahihul Jami' na mimi ni Ibn Rajab. Jazakumullahu khair.